Leo tunajifunza maswali ya WH. WH questions. Kama tumekuwa pamoja kwenye masomo yaliyopita, utakumbuka nilisema yale maswali tulioongelea ni maswali ya yes no, yani yes no questions, maswali ambayo mtu akikuuliza utamjibu yes au no. Ndiyo nimefanya hivi, ndiyo ninafanya hivi, ndiyo huwa ninafanya hivi na kadhalika. Hayo tunaita maswali ya yes no. Kwa mfano, are you going home? Yes, I'm going home. Au nitakwambia no, I'm not going home. Hapana, siendi nyumbani. Unakwenda nyumbani? Ndiyo, ninakwenda. Hapana, siendi. Do you watch movies? Huwa unaangalia movie? Yes, I watch movies. No, I don't watch movies. Ndiyo, huwa ninaangalia. Hapana, huwa siangalii. Lakini leo tunaenda further, tunaenda zaidi WH questions kusudi kupata taarifa zaidi, kwa sababu ukiniuliza are you eating, nitakwambia yes I'm eating, au nitakwambia no I'm not eating. Lakini ukitaka kujua zaidi ninakula nini, lazima uongeze ile nini pale. Hapo ndo tunapokuja sasa kwenye maswali ya WH. Okay? WH questions ziko kama sita au zaidi, lakini tutaziongelea zote. Don't worry, don't worry. Tunayo what, tunayo who, tunayo when, tunayo where, tunayo which na tunayo how. How haianzi na WH, lakini bado iko kwenye hilo group. Tutaangalia moja moja na matumizi yake na mifano, alafu nitakupa maswali. Kama unakumbuka, tulisema swali zuri kabisa la Kiingereza lazima lianze na helping verb. Nitakuuliza are you eating? Okay? Sasa basi, hizi WH questions, WH words tunaziita maneno ya WH, tunayaweka pale mwanzo kabisa ya swali letu. Swali letu linaanza na are you eating, linaanza na helping verb are you, are you eating? Kwa hiyo nitakuuliza what are you eating? Unakula nini? Nataka kujua zaidi. Unakula ndio, unakula nini? Okay? Haya, kama ni yeye labda wa kiume, is he eating? Where's your father? He's in the living room. Is he eating? Yes. What is he eating? What is? Kwa hiyo yanafuatwa na helping verb. Okay? What am I doing? Najiuliza mimi, hivi mimi nafanya nini jamani? What am I doing? Okay? What ni kama kwa Kiswahili tunavyosema nini? Nini? Eh? Kwa mfano, what is your name? What is your name? What is your age? What are you doing? What are you doing? What is he writing? Labda nimekuuliza, is he writing? Yes. What is he writing? What is she cooking? Anapika nini? Is she cooking? Yes, she is. What is she cooking? Anapika nini? What do you do? Present simple. What do you do? Unajishughulisha na nini? Kazi yako nini? What do you like? What do you like? What does she like? Huwa anapenda nini? Okay? Number two, where? Where? Wapi? Wapi? Where are you? Where are you? Uko wapi? Where am I? Hivi niko wapi? Where am I? Eh? Where are you going? Unaenda wapi? Where are they going? Wanakwenda wapi? Where are they going? Where do you live? Unaishi wapi wewe? Huwa unaishi wapi? Where does he live? Where does he live? Anaishi wapi? Next, when. When manake lini? Lini. Au kwa Kiswahili kingine tunasema wakati gani? Wakati gani? Hii mara nyingi kama unavyoelewa tunaitumia kuulizia maswali ya muda. Kwa mfano, when is your birthday? When is your birthday? Birthday yako ni lini? When is it coming? When is the train coming? Train inakuja muda gani?
When is she leaving? When is she leaving? Anaondoka muda gani? Anaondoka muda gani? When do you sleep? When do you sleep? Huwa unalala muda gani? When does he eat? When does he eat? Huwa anakula muda gani? Sometimes unaweza kwenda mbali zaidi kutaka kujua muda, kwa sababu unaposema when is a general question, yani ni swali la kiujumla. Yani ukishasema muda gani, naweza nikakutajia saa, naweza nikakutajia au lini, nakutajia siku au mwezi, lakini nikitaka kujua time tunatumia what time. What time hiyo pia iko kwenye muda. What time na when zinafanya kazi pamoja, lakini tunapotumia what time tunakuwa more specific kwenye muda. Kwa mfano, what time are you leaving? What time is the bus coming? What time do you sleep? Ni saa ngapi? Saa ngapi? What time tunataka kujua saa ngapi. What time do you sleep? What time does he eat? Ni muda gani huwa anakula? Nyingine ni who. Who likes music? Who likes music? Who are you? Wewe ni nani? Who are you? Who is that man? Yule mtu ni nani? Who is that man?